Mtazamaji, uhali gani? Asante kwa kuendelea kutazama Nyikani TV Africa, na umekuwa msaada mkubwa sana kwangu kwa kuendelea kuniunga mkono katika mambo karibia mengi. Niseme hivyo, siwezi kusema kwamba karibia yote, kwa sababu mimi pia ni mwanadamu ambaye natakiwa pia kujifunza kila siku, lakini pia kupitia kwako na kwa watu wengine. Ninakushukuru kwa kuendelea kusubscribe, kulike na pamoja na kucomment, na maoni yako hakika ni maoni mazuri kabisa kabisa kabisa. Tujitahidi tu kuendelea kutumia lugha ambazo hazifedheheshi utu wa mtu mwingine. Leo labda utastaajabu kidogo kwamba kwa nini nimeamua kukuletea jambo hili, lakini tukumbuke tunaendelea na michakato ya ndani ya Chama cha Mapinduzi kuelekea uchaguzi mkuu hapo Oktoba mwaka huu 2025. Lakini kumekuwa na mjadala, mambo kadhaa ambayo yanaendelea, na moja ya hoja ambayo alikuwa ameitoa Polepole ni kwamba alitamani Chama cha Mapinduzi kiendelee na utaratibu ule ule ama utamaduni wake ule ule wa wagombea nafasi mbalimbali kuwa ama kupewa ama kuwapa nafasi wajumbe pia kuwa na nguvu ya namna moja ama nyingine, ikiwemo kuwajadili. Na alitoa mfano kwamba wakati wa John Pombe Joseph Magufuli mwaka 2020, kikao cha mkutano mkuu kilimtoa nje John Pombe Joseph Magufuli, mgombea wa urais kupitia Chama cha Mapinduzi, ili ajadiliwe na wajumbe wa mkutano mkuu. Hivyo Humphrey Polepole alishauri kwamba ni vema ikiwapendeza Chama cha Mapinduzi pia wafanye hivyo, lakini nadhani alisahau tu kwa jambo moja. Mimi nitakuwa nafanya kazi ya kuwakumbusheni. Vipi mtazamaji, niendelee kukukumbusha ama niache? Ya, mimi nitafanya kazi ya kukukumbusheni kama nilivyofanya huko nyuma pia, kwamba na niliahidi kwamba mijadala mingi ama uchambuzi wangu mwingi utahusu kukumbusha watu yale ambayo yamewahi kutokea huko nyuma na ambayo yametokea hivi karibuni. Leo nataka nikukumbushe kwamba jambo ambalo alikuwa amelisema Humphrey Polepole liliwahi kutokea kwenye mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi, lakini mwenyekiti wa chama hicho Daktari Samia Suluhu Hassan alikataa. Unaweza kujiuliza alikataa nini au alikataaje? Mimi nitakukumbusha tu kwamba mjumbe wa mkutano huo ambaye pia ni mbunge maarufu kwa jina la Kibajaji alitoa hoja kwenye mkutano mkuu na wajumbe walifurahia hoja yake ama waliunga mkono hoja yake kwamba wakati anapitishwa kwa dharura mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kuwa mgombea pekee wa chama hicho, na huku Emmanuel Nchimbi akipendekezwa kwamba awe mgombea mwenza ama makamu wa rais mtarajiwa, Kibajaji aliuomba mkutano kwamba umuunge mkono wagombea hao waliopitishwa kwa dharura watoke nje ya kikao ili wajadiliwe ama watoe zawadi nono kwa wagombea wao hao wanaokubalika kweli kweli ndani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini kabla sijaenda mbele, naomba tumsikilize Lusinde ama Kibajaji akitoa hoja yake hiyo huku akishangiliwa na wajumbe wa mkutano mkuu, lakini hatimaye mambo yalikuwa hivi. Karibu.
Nawaomba sana wajumbe wa mkutano mkuu, si vyema tujadili wakati mwenyekiti na makamu wake wakiwa pale. Sio utamaduni wa chama chetu, sio utamaduni wa chama chetu. Na kwa kuwa tunataka tuwape zawadi kubwa ambayo wao hawaijui, leo tunataka mwenyekiti aone uzito wa mkutano huu. Tunataka mwenyekiti aone uzito wa kikao hichi. Ndugu mwenyekiti, najenga hoja yangu hivi. Wajumbe naomba tuketi. Ndugu mwenyekiti, najenga hoja yangu hivi. Adui unayemudu usimwachie Mungu. Ndugu mwenyekiti, naomba wewe na makamo wako, naomba mtupishe kidogo mkutano mkuu huu ujadili mambo mazito, ujadili mambo mazito.
Alafu utoe maamuzi. Mkutano mkuu, kama mnaniunga mkono, naomba wote msimame, wote msimame. CCM, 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 CC. Ndugu mwenyekiti, naomba kutoa hoja, naomba kutoa hoja. Asante sana. Na hoja imeungwa mkono, ndugu mwenyekiti.
CCM oye! Waheshimiwa wajumbe, CCM oye! Haya, tumekusikia mjumbe, lakini mjadala huu ni wa wazi na hamna la siri. Kwa hiyo kama mnataka kutuchapa, tuchapeni hapa hapa. Kama mnataka kusifia, tusifuni hapa hapa, kwa sababu kwa kanuni zetu mwenyekiti lazima aendeshe mjadala huu mpaka tuufunge. Kwa hiyo
Ombi mwenyekiti.
sijakuruhusu bado, umemaliza kusema. Kwa hiyo ndugu zangu, tuendelee.
Hiyo ni hoja ambayo ilitolewa na Kibajaji lakini ikapingwa. Kwa nini Rais Samia Suluhu Hassan aliikataa zawadi ya wajumbe ambayo walikuwa wanataka kumpatia na walikuwa wameshangilia kweli? Yawezekana walikuwa wameandaa zawadi nzuri zaidi kuliko mengine yote. Na yawezekana, mimi nadhani kwamba yawezekana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na mgombea mwenza wangekubaliana na Kibajaji wakati huo, huenda mambo yote haya yanayotokea kwa sasa, mijadala yote hii inayotokea kwa sasa isingeweza labda kutokea kwa namna moja ama nyingine. Lakini siasa kimsingi hakuna adui wa kudumu na hakuna rafiki wa kudumu. Kwa nini ninasema hivyo? Ninasema hivyo kwa sababu kama tunakumbuka kwa pamoja, Rais wa awamu ya 4 mstaafu, mwenyekiti mstaafu pia wa Chama cha Mapinduzi, mzee wangu ninayempenda kweli kweli, Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, nadhani kwa namna moja ama nyingine aliendesha kikao au alisaidia kuendesha kikao hicho, hata kama kukifungua yeye ama kukifunga yeye, kwa sababu ndiye aliyetoa hoja kwamba mambo yote yaishe siku hiyo hiyo, na kweli mambo yakaisha siku hiyo hiyo, lakini kumbe ilikuwa bado kuisha mpaka itakapoisha. Kwa nini lakini nimetumia neno kwamba hakuna adui wa kudumu wala rafiki wa kudumu kwenye siasa ndani ya Chama cha Mapinduzi au nje ya Chama cha Mapinduzi, lakini hasa ndani ya Chama cha Mapinduzi? Ni hivi, mimi nafanya kuwakumbusheni tu. Dr. Jakaya Mrisho Kikwete mwaka 2015 kwa namna moja ama nyingine alizima ndoto za kuwa rais Edward Ngoyai Lowassa, na wafuasi wake ama matumaini ya wafuasi wake wa Lowassa pia yalizimika, akiwemo Dr. Emmanuel Nchimbi na wenzake. Sasa najiuliza, hivi kweli, tuseme kweli kabisa ya moyoni, hivi kweli inawezekana kweli hakuna adui wa kudumu na rafiki wa kudumu? Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete anaposimama mbele ya mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi akitoa labda maelekezo ya namna moja ama nyingine, je, hivi akina Emmanuel Nchimbi na wenzake wanafurahia kweli? Mimi najiuliza tu kwamba ni kweli wanafurahia? Na yote yanayoendelea kwa sasa, je, lile kundi kweli linafurahia? Matarajio yao yamekufa, yamekwisha kabisa, au yatafufuka kesho? Lakini swali kubwa kwa leo nataka kukuuliza mtazamaji wangu kwamba kwa nini Dr. Samia Suluhu Hassan aliikataa zawadi ya wajumbe wa mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi baada ya kutolewa hoja ya Lusinde, Mheshimiwa Lusinde ama Kibajaji, kama ulivyomsikiliza na ulivyotazama mwenyewe. Leo ni Jumapili ya tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka 2025, na kuachia tafakuri hiyo, nawe unayo nafasi ya kutoa maoni yako hapa. Wewe unaonaje? Kwa nini alikataa zawadi ya wajumbe? Je, yangefanyika wakati ule, haya yasingeweza kutokea leo? Lakini tukumbuke mwaka 2010 wakati Jakaya Mrisho Kikwete akiwania nafasi ya urais kwa mara ya pili ndani ya Chama cha Mapinduzi, Kilitokea kitu ambacho kilionekana kinaitwa kura za maruani, na mzee Yusuf Makamba alisimama na kutuliza dhoruba kwa maneno yake kwamba haitakiwi Jakaya Kikwete apigiwe kura za maruani, yani kura za hapana. Haya mambo ndani ya Chama cha Mapinduzi yapo, lakini je, haya yanayoendelea nini mwisho wake? Nafahamu Chama cha Mapinduzi kitayaweka vizuri na kusonga mbele kwa ajili ya mustakabali mzuri wa chama hicho, lakini mustakabali mzuri wa wananchi wa Tanzania, kuwaletea furaha. Tukumbuke jamii yetu, jamii kubwa ya Watanzania haina furaha. Basi ni vema sasa, umefika wakati sasa sisi sote kwa pamoja tushauriane kwa hekima ili jamii yetu ipate furaha. Mtazamaji, karibu kwa maoni yako.